Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 9 ya Kibubu cha Wema iliyoandikwa na mtunzi Mbogo Edgar. Nambari zake za simu ni 0743 632 247. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu hiyo iliyopita ya 9 tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo ndugu yetu Elia Muhagama kutoka Songea alikuwa amepigia simu mdogo wake Elisha na kumwomba amkopeshe pesa shilingi 50,000, akidai kwamba akifika Dar es Salaam atamlipa. Je, Elisha atatuma hiyo pesa? Lakini pia katika upande wa pili huko Dar es Salaam, ndugu yetu Elisha pamoja na Eva, kila mtu alikuwa na mawazo mazito kwelikweli siku ya leo, na kila mtu alikuwa anajiuliza maswali. Je, kwa kile ambacho alikuwa amekifanya jana usiku kwenye gari, mwenzake atamchukulia vipi? Wote walikuwa wameridhia kufanya vile kweli ama ilikuwa ni kwa sababu ya pombe? Hii ni sehemu ya 10, tuzidi kusonga mbele kujua kilichoendelea kilikuwa ni kitu gani. Siku ile ilikuwa ni ngumu kweli kweli kwa Elisha pamoja na Evelyn, ambao kila mtu alikosa amani kabisa katika moyo wake. Kila mtu alikuwa anawaza kile ambacho kilikuwa kimetokea jana usiku mara baada ya kutoka kule kwenye harusi. Japo kiukweli ulikuwa na usiku mzuri kweli kweli kwa kila mtu, na kila mtu alikuwa ameufurahia sana usiku ule, na alikuwa amependa kile ambacho alikuwa amefanya, na kila mmoja alikuwa na kile katika moyo wake kwamba alikuwa amefaidi na usiku wake ulikuwa ni mtamu zaidi. Shida ilikuwa ni kwamba je, mwenzake alikuwa amefanya katika hali ya kujitambua ama ndio walikuwa wamebakana tu kwa sababu ya pombe? Swali hilo sasa liliwafanya hawa wote wawili washinde kutwa nzima. Kila mtu alikuwa anawaza namna ambavyo anaweza kujieleza kwa mwenzie kwa kile ambacho kilikuwa kimetendeka jana usiku. Yaani jana hiyo hiyo ndio nilikuwa nimetoka kupatana naye. Alafu pia jana hiyo hiyo nimefanya naye akiwa amelewa. Alikuwa anawaza vile tu Evelyn ambaye alikuwa na hofu kubwa kweli kweli juu ya kumpoteza mwanaume huyu ambaye kiukweli alikuwa ni mmoja kati ya wanaume wachache wenye mioyo ya mishumaa ambaye alikuwa anamhitaji kwa mume wake mtarajiwa. Ilikuwa ni kubwa sana hofu hiyo, japo muda wote alikuwa anakumbuka namna ambavyo kijana yule alivyokuwa na lamba asali kwenye kunde ya shamba lake la bibi na kumfanya Eva aliyekuwa amejilaza kitandani atamani marudio ya mechi ile ya jana usiku. Lakini hofu ya Eva haikuishinda kabisa hofu ya Elisha ambaye huyo sasa alikwenda mbali zaidi, na sasa alikuwa anaanza kujihisi jinsi Evelyn alivyokuwa anaenda kulalamika kwa baba yake Dr. Makenga, na yeye kuanza kuandamwa upya kama vile ambavyo wazazi wake walikuwa wanaandamwa. Wacha kwanza nisubiria nipigie simu nitamwomba msamaha. Alikuwa anawaza vile tu Elisha ambaye huyu aliamua kwenda ofisini kwake kuangalia mwenendo wa biashara, kwa sababu kutokea jana jioni hakuwa amekwenda kijiweni kwake. Saa 8 za mchana ilimkuta kijana wetu Elisha alikuwa amekaa pale ofisini kwake. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mwingi wa mawazo, na huku alikuwa anawatazama wafanyakazi wake wawili ambao hawa walikuwa wanaendelea tu kutoa huduma kwa wateja wao ambao walikuwa wanazidi kuongezeka kila dakika vile ambavyo zilikuwa zinazidi kwenda mbele. Sijui atapiga simu. Alikuwa anawaza pale tu Elisha ambaye huyu muda wote alikuwa anasubiria simu kutokea kwa Eva ambaye huyu asubuhi alichukua nambari zake za simu na kumwambia kwamba atampigia simu baadaye. Lakini muda wote alikuwa anasubiria tu, haoni kwamba alikuwa anapigiwa. Lakini Elisha akiwa anaendelea tu kusubiria kwa hamu simu kutokea kwa Eva, huku kichwani mwake alikuwa anamjia baadhi ya matukio ya jana usiku, kwa jinsi vile ambavyo alikuwa amefaidi kitumbua kile ambacho Elisha hakujua kwamba kilikuwa ni kitumbua cha kunde na sio mchele kama ambavyo ilivyo kawaida. Lakini utamu wake ulizidi kumfikirisha kweli kweli na kufananisha kwamba endapo Veronica ndiye angekuwa ni Eva, hata sijui maumivu yake angekuwa vipi siku ambayo angemwambia kwamba eti anaenda kuolewa. Akiwa katika lindi la mawazo, mara Elisha akasikia simu yake ilikuwa inatetema. Akatoa mfukoni kwa hofu kweli kweli na shauku, akijua kwamba mpigaji alikuwa ni yule msichana mrembo, yani Evelyn Makenga. Japo haikuwa hivyo, kwa sababu mara baada ya kuitazama simu hiyo aliona kwamba ilikuwa ni simu kutoka kwa mama yake mzazi.
Hapo sasa kijana wetu Elisha hakuwa na budi kupokea simu hiyo ili kusudi kujua mama yake alikuwa anahitaji kitu gani. Halo, shikamoo mama. Alisalimia vile Elisha mara baada ya kuiweka simu hiyo sikioni. Unaona sasa, yani wewe kila mara tu mama mama, kwani umesahau kwamba uliniambia kwamba tutazungumza baadaye au? Ilikuwa nasikika sauti ya Elia na kumfanya Elisha akumbuke kwamba alikuwa amezungumza na Elisha asubuhi na ilikuwa ni kuhusu pesa. Kwa sasa dogo, inakuwaje kuhusu ile pesa ambayo tulikuwa tumezungumza? Ni kama nilivyokuambia muda ule tu kwamba nitakurudishia mara baada ya kufika Dar es Salaam. Alikuwa anazungumza vile kaka yake Elisha ambaye huyu ni Elia, ambaye Elisha ya kupita miaka mingi bila mawasiliano wala maelewano mazuri, anashindwa hata kuweka sawa makosa yake, aombe hata msamaha. Yanakwenda moja kwa moja kuomba pesa kwa mtu ambaye amemtendea uovu mkubwa kweli kweli. Na tena uombaji wake wa pesa ni kwa mtindo wa kuongopa kabisa. Ukweli kijana wetu Elisha ambaye anajua kabisa kwamba kaka yake aliondoka Dar es Salaam na huko alikuwa amepoteza kila kitu, alikuwa anajua wazi kabisa kwamba alikuwa anadanganya. Kwa sasa hivi kaka, hapa nilipo sina pesa kabisa. Ngoja kwanza nijichange kidogo hapa, nitakutumia kesho ama kesho kutwa. Alikuwa anazungumza vile Elisha ambaye lengo lake ilikuwa ni kumchelewesha tu kaka yake kusudi ajue anachowaza ama kupanga kukifanya ni kitu gani. Lakini dogo, lazima niwahi Dar es Salaam bwana, kuna mzigo muhimu inabidi niwahi kule. Hebu nichekie kwa mtu bwana, nikija tu nakupatia pesa yako ili kusudi ulipe, sawa? Alikuwa anazungumza vile tu Elia kwa kujiamini kweli kweli. Hapo sasa Elisha akaona kwamba kaka yake alikuwa amezamiria kupata hizo pesa kweli. Je, anataka kurejea Dar es Salaam ili kusudi amsumbue ama namna gani? Ama pengine alikuwa anahitaji pesa alewe tu na ajinunulie mavazi? Lakini kwa yote ambayo alinipa kazi, lazima kina mama wanatakiwa kujua kwanza. Alikuwa anawaza vile tu Elisha ambaye huyu hakutaka kumwonyesha wazi kaka yake kwamba alikuwa anajua kila kitu ambacho alikuwa amekwenda kuzungumza huko nyumbani. Sawa kaka, lakini hapa sasa nimepata wazo. Mwambie kwanza baba ama mama akupatie, alafu nikipata mimi ndio nitawatumia. Alikuwa anazungumza vile Elisha, na hapo sasa alikutana na msonyo wa chuki kabisa waziwazi. Acha ujinga bwana dogo. Nitawaambia vipi sasa mama ama baba kama hutaki kunitumia, si useme tu kwamba hutaki? Alikuwa anazungumza vile Elia kwa sauti ya ukali kabisa. Lakini kwani kaka, tatizo liko wapi hapo? Wewe shida yako si upate pesa ama? Aliuliza vile Elisha kwa sauti ya upole. Kwa hivyo sasa, kwa sababu shida yangu ni pesa ndio nifanyie kama hivyo? Kumbuka kwamba hapo Dar es Salaam mimi ndiye ambaye nilikupokea wewe, umesahau? Alikuwa anazungumza bali kwa sauti ya ukali Elia kiasi cha kumshtua hata Elisha mwenyewe. Lakini sasa kaka, alikuwa anazungumza vile Elisha kwa namna ya kutaka kuweka sawa jambo hilo, lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza Elia akamwahi pale pale. Lakini nini bwana dogo? Kama unatuma pesa wewe tuma, kama hutaki niambie kwamba hutaki kutuma basi. Alikuwa anang'aka vile Elia na kumshtua kweli kweli Elisha ambaye huyu kutokana na vile mambo yalivyokuwa yametokea leo kati yake yeye na Eva, na ukichukulia kwamba alikuwa ameambia kwamba atapigiwa simu na mrembo huyo lakini hakupigiwa, aliona ni kama alikuwa anachanganywa tu na kaka yake. Na ukichukulia kwamba alikuwa na mawazo mengi kichwani, hakutaka kuongeza mawazo na ugomvi mwingine tena. Kwa aliona kwamba jambo jema ilikuwa na kumtuliza kwanza kaka yake kusudi atulie na yeye apate kufanya mambo mengine. Kaka samahani, basi naomba kwanza nitafutie alafu nitakupigia. Alizungumza pale tu Elisha kwa sauti ya kumpatia matumaini muombaji wa pesa hiyo. Basi sawa dogo, fanya hivyo kweli sawa. Si unajua kwamba lazima nirejee Dar es Salaam mapema eh? Alikuwa anazungumza pale Elia kabla ya kukata simu. Elisha alikuwa anaendelea tu kutulia pale ofisini akiwa anasikilizia tu simu kutokea kwa Eva ambayo hii mpaka saa 12:30 ilikuwa haijapigwa, kiasi cha kumfanya yeye Elisha kukata tamaa kabisa na kuona kwamba bora ajiandae kwa kitakachofuatia tu basi, kwa sababu tayari alikuwa ameshakoroga, japo ilimtia hofu sana kijana huyu ambaye hakutaka hata kidogo yajirudia mambo ambayo yalishawahi kuitokea familia yao miaka mingi iliyopita. Yaani sio hata ni kwa nini nilikubali kuzungumza na huyo mwanamke, na kama ningekataa kabisa kuzungumza naye mambo yote yasingetokea haya. Alikuwa anawaza bali tu Elisha ambaye huyu alifika wakati fulani alikuwa anatamani aombe msaada wa usuluhishi kwa Evelyn, ili kusudi kuepusha kile ambacho kinaweza kutokea mbeleni, kwa sababu alikuwa anaifahamu vizuri kabisa shughuli ya baba yake na Eva mzee Makenga. Mida ya saa 1 kasoro, Elisha akiwa ameshakata kabisa tamaa, mara akasikia simu yake alikuwa anaanza kutetema mfukoni mwake. Katika mawazo yake alijua kwamba mpigaji atakuwa ni kakake Elia, na kujikuta alikuwa anachukia kweli kweli mtetemo huu wa simu ambao mara baada kuacha imeita kwa sekunde chache. Ndipo sasa alipoamua kuchukua simu na kuipokea. Hivyo sasa akatoa simu hiyo mfukoni na kutazama jina la mpigaji, akaona kwamba ilikuwa ni namba ngeni kabisa. Hapo sasa na moja kwa moja Elisha akajua kwamba kaka yake alikuwa ameamua kuazima simu kwa mtu mwingine, akiogopa kutumia simu ya mama yake kutokana na ile kauli ya kumshirikisha mama yake. Akaipokea na kuweka sikioni simu hiyo, na kisha alikaa kimya tu na kusikiliza sauti ya mpigaji. Hapo sasa zilipita sekunde kama 3 hivi zikiwa zinasikika pumzi za taratibu kutoka kwa mtu wa upande wa pili, ambazo hizi zilikuwa zimeambatana na sauti ya muziki laini katika sehemu tulivu kabisa. Halo, mambo Elisha? Ilikuwa ni sauti tulivu kabisa, tamu sana, sauti ya kike. Hapo sasa Elisha akaitoa simu sikioni na kisha kutazama tena mpigaji. Hata sijui alikuwa anatazama kitu gani, kwa sababu namba ilikuwa ni ngeni, na yeye alikuwa ameshaona mapema kabisa kwamba namba ilikuwa ni ngeni. Na kisha mara baada ya kutazama hiyo namba akarudisha sikioni tena simu. Alikuwa ni kama vile hajaamini kabisa masikio na macho yake. Poa tu, mambo Eva? Aliitikia vile na kisha kusalimia Elisha, na huku alikuwa anainuka kutokea kwenye eneo hilo la banda la biashara ambalo lilikuwa na kelele za muziki, na kisha kusogea upande wa barabara ya kwenda mabanda ya kuku ambako huko angalau kulikuwa na utulivu japo kidogo. Na kumbe basi Eva akiwa mwenye mawazo mengi sana na ukosefu wa amani katika moyo wake, akiwa anawaza kupoteza vitu vitatu muhimu kwake kwa mpigo. Yaani cha kwanza kabisa kumpoteza mwanamume ambaye ni shujaa katika maisha yake, mwanaume ambaye alikuwa anastahili kuwa mume wake kabisa, na ni mwanaume ambaye alikuwa amepambania pia maisha yake. Lakini pili ilikuwa ni kupoteza mwanamume ambaye ni aina ya mwanamume ambaye alikuwa anamhitaji katika maisha yake, ukiachilia mbali tabia ya uaminifu na upendo hali ya juu kabisa ambayo alikuwa nayo, lakini pia ni mwanamume ambaye alikuwa anajali hisia za wenzake, mwanamume ambaye usaliti ni dhambi kubwa sana kwake, mwanamume ambaye hapendi wala hataki kuona machozi ya mwanamke akishuka kwa sababu yake. Lakini tatu, Eva alikuwa anafikiria sana juu ya heshima yake, kwa sababu alikuwa ameelewana na Elisha na kisha kulala naye ndani ya siku moja tu hiyo hiyo, na hilo litatokea endapo Elisha asipokuwa tayari kuendelea na mahusiano yao. Hilo sasa lilikuwa linamuumiza kuliko kitu kingine chochote. Hata alipofikiria namna ambavyo atakabiliana na jibu ama matokeo ya kile ambacho alikuwa amekifanya jana, Eva alishindwa kabisa kupiga hata simu. Lakini mara baada ya kukaa kwa masaa mengi akiwa anawaza tu mambo hayo, na huku alikuwa anashindwa kabisa kupitisha chakula mdomoni, ndipo mida saa 12 za jioni aliamua ajiandae na kutoka zake kuelekea kwa Elisha, akiwa tayari kwa lolote ambalo litatokea kule, hata kama ni kumaliza kabisa penzi lao. Eva akiwa anakumbuka eneo ambalo Elisha alisema kwamba alikuwa anafanya biashara ya chipsi, alikwenda moja kwa moja mpaka Luguluni, nje ya pande ya mabanda ya kuku, ambapo mida ya saa 1 hivi alikuwa tayari ameshafika mtaa huo. Alisimamisha gari pembeni ya barabara na kutazama vyema, pengine angemwona Elisha. Katika eneo hili la njia panda ambalo lilikuwa limechangamka kweli kweli, Eva aliweza kuona maduka kadhaa pamoja na mabanda madogo madogo ya biashara za malipo ya njia ya simu. Kulikuwa na mabanda ya kuuzia CD pamoja na filamu, lakini pia mwisho macho yake yalitua kwenye banda moja kubwa ambalo hili lilikuwa na watu wengi, ambalo licha kuonekana mafriji yaliyokuwa na vinywaji mbalimbali, lakini pia palionekana kabati la vioo lililokuwa na chips na vitafuno vingine kama vile ndizi, mishikaki, samaki pamoja na mapande ya kuku. Litakuwa ni lile pale, alikuwa anajisemea vile tu Eva, ambaye huyu alikuwa ametulia ndani ya gari. Eva anatuliza macho yake kwenye lile banda ambalo wateja walikuwa wanaingia na kutoka, na huku wengi walikuwa ni wasichana wadogo wazuri na warembo, japo kuna baadhi walikuwa ni wanaume vijana na watu wazima pia, pamoja na wamama watu wazima pia walikuwa wananunua bidhaa pale. Jamani, huyu anaweza vipi kukaa na wateja kama wale wote alafu akavumilia bila kuwa na hata mmoja wao? Alikuwa anawaza vile tu binti Eva, ambaye huyu bado alikuwa anatazama kule kwenye banda la chips, na huku kiali fulani cha wivu kilikuwa kinaufukuta moyo wake.
Eva licha ya kutazama kwa makini mkubwa kwenye lile banda, lakini bado hakuweza kabisa kumwona Elisha zaidi ya vijana wawili wadogo wa kike na wa kiume ambao hawa walikuwa wanafanya huduma za chips pale kwenye banda kwa juhudi kubwa tu. Na muda kama Elisha mwenyewe hayupo sasa. Alikuwa anawaza pale tu Eva, na huku alikuwa anachukua simu yake kutokea kwenye siti ya pembeni yake ya gari na kubofya namba ya Elisha ambayo ilianza kuita mara moja pale pale, japo ilichelewa kupokelewa kama ambavyo tuliona. Na hiyo ilimtia hofu Eva, lakini mwisho wa siku Elisha alipokea simu. Hapo sasa kilipita kimya kifupi, pumzi ilikuwa imejaa kifuani kwake, na huku mapigo yake ya moyo yakienda mbio, Eva akajikaza na kisha kusalimia. Mambo Elisha? Alisalimia vile Elisha na kisha alitega sikio kusubiria jibu kutokea kwake bwana Elisha. Hapo watu, mambo vipi Eva? Alisikika Elisha kutoka upande wa pili wa simu. Ilikuwa ni sauti ya kama vile mtu asiyeamini kabisa kama alikuwa amepigiwa simu, kwa sababu alikuwa anaonekana kuwa na furaha ya chini chini. Hiyo ilimpatia moyo Eva ambaye huyu mwanzo alikuwa anadhani kwamba simu yake isingepokelewa kabisa. Eva aliacha tabasamu pana la furaha kwa kuona kwamba dalili zote za kwamba Elisha alikuwa anaisubiria simu yake kwa hamu kubwa. Vipi, kwani uko wapi Elisha? Aliuliza vile swali Eva kwa sauti ya furaha na raha ya wazi kabisa, na huku alikuwa anatazama upande ambako lilikuwepo lile banda la chipsi, ambako sasa alikuwa anamwona Elisha alikuwa anaibukia nje ya banda na simu sikioni. Mimi niko hapa kijiweni kwangu hapa na ndio maana unasikia kelele kelele hivi, alijibu vile Elisha, ambaye huyu Eva aliweza kumwona jinsi uso wake ulivyokuwa umejawa na tabasamu. Hapo sasa Eva akaona ndio nafasi ya yeye kuipima akili ya Elisha. Ndio kaamua kunisusa kabisa Elisha, yani hata kunipigia simu tu kidogo jamani, ama jana nilikuudhi? Aliuliza vile swali Eva, na huku alikuwa anamtazama kijana huyu ambaye alikuwa anaonyesha kujawa na furaha. Hapana bwana, sasa mimi nitaanza vipi kukususa? Sema nilikuwa sina nambari yako ya simu, vinginevyo ungezima simu tu kwa usumbufu wangu vile ambavyo ningekuwa nakupigia mara kwa mara. Alizungumza vile Elisha, na hapo sasa Eva akaachia zinga la tabasamu ambalo hili lilikuwa limejaa furaha. Naanzaje sasa kuwa na usumbufu kuzungumza na shujaa wangu jamani? Alizungumza pale Eva kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha jinsi gani alikuwa ameshindwa kabisa kuzuia furaha yake, kwa sababu hata kicheko cha raha kilimponyoka pale pale. Kilikuwa ni kicheko ambacho kilimwambukiza Elisha. Wote walionekana kuwa ni wenye furaha kweli kweli kwa mazungumzo hayo. Kwa sasa Elisha, unataka kusema kwamba ulinikumbuka sana leo eh? Alikuwa anauliza vile Eva, na huku alikuwa anamtazama tu Elisha ambaye huyu alikuwa amesimama mita chache kutoka pale ambapo lilikuwepo gari lake. Yaani katika vitu ambavyo nimevikumbuka sana leo basi ni wewe. Nimekukumbuka mara nyingi kuliko hata vile ambavyo nalikumbuka jina langu. Alikuwa anazungumza vile bwana Elisha kwa sauti ambayo ilikuwa na msisimko pevu wa kimahaba. Napo sasa Eva kikamponyoka kicheko mguno. Safari hii ndio ambapo alikuwa anaanza kusikia hata njaa tumboni mwake, na alikuwa anakumbuka kwamba kumbe hakuwa amekula chochote toka asubuhi. Jamani Elisha, unanidanganya wewe, alizungumza pale Eva kwa sauti ambayo ilikuwa na deko la lalamiko hivi. Hicho ni moja kati ya kilema changu Eva. Kusema ukweli kabisa mimi huwa siwezi kabisa kudanganya. Mara zote wanajikuta nazungumza ukweli kabisa hata kama sitaki kufanya hivyo. Alizungumza pale Elisha na kumfanya Eva cheke, na huku alikuwa anashusha kioo. Basi sawa, mimi nimekubali. Niambie sasa baba, umeshakula? Aliuliza pale swali Eva kwa sauti ambayo ilikuwa na ushawishi, ambayo sasa haikuwa na dalili yoyote ya wasiwasi kama ambavyo alikuwa mwanzo wakati bado hajapiga simu. Nilipata wapi hata hamu ya kula jamani? Yaani sasa hivi hapa ndio naweza kupata hamu ya kula. Alikuwa anazungumza pale Elisha, na hapo sasa Eva ambaye alikuwa amefurahishwa na upasha ule wa mfanano wa matukio alijihisi kwamba alikuwa ni mwanamke mwenye bahati kweli kweli. Basi naomba uje unichukue hapa kwenye gari nyuma yako hapa ukanipatia ofa ya chipsi. Kwenye gari? Aliuliza pale Elisha kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anageuka nyuma na kutazama kushoto na kulia pia. Ndio wewe geuka, angalia upande wa pili karibia na kibanda cha kutolea pesa hapa. Alizungumza pale Eva, na huku alikuwa anamtazama Elisha. Elisha anageuka katika upande ambao alikuwa amemwelekeza, yani kule ambako alikuwepo yeye.
Macho yake yanapolifikia gari, Eva ananyosha mkono juu na Elisha anauona mkono ule. Hapo sasa anakata simu na kulifuata gari hilo kwa mwendo wa haraka haraka, na huku uso wake ulikuwa umetawaliwa na furaha kweli kweli. Eva anapanisha kioo na kisha kuzima gari na kisha anafungua mlango na kutoka nje ya gari, na tayari Elisha alikuwa ameshafika kwenye gari hilo. Natamani hata nikukumbatia jamani, lakini naona aibu watu watatuangalia, alizungumza pale Eva na watu walicheka na kugongeshiana mikono. Twende basi nikaandae meza kule nyuma ya banda kusudi tukae tusubirie tu oda yako, alizungumza pale Elisha ambaye mpaka hapo alikuwa anaamini nusu nusu kama ni kweli yuko na Eva ama la. Tukielekea huko Songea sasa, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli kwa ndugu yetu Elia ambaye kiukweli alikuwa anaisubiria simu ya mdogo wake Elisha kwa hamu kubwa kweli kweli, na muda wote alikuwa anamtazama tu mama yake. Hata wakati aliposikia simu ya mama yake alikuwa anaita, lazima angeuliza kwamba huyo ni nani ambaye anapiga. Labda walikuwa ni marafiki wa mama yake ambao walikuwa anapiga. Akisikia ujumbe ndio kabisa alikuwa anauliza hiyo ni meseji ya nini. Yote alikuwa anawaza labda pengine mdogo wake alikuwa ameshamtumia pesa mandia ambaye alikuwa anapiga. Na kuna muda mama yake alikuwa anaona kama ilikuwa ni kero. Sasa alianza kutoa majibu ya kukereka pia. Hey, kwa hivyo sasa ndio ameamua kufuatilia kabisa hadi simu yangu ama? Alikuwa anauliza pale mama yake na Elisha, na huku baba Elisha alikuwa pembeni anashekelea tumboni tu, kwa sababu alikuwa ameshaelezwa na mke wake kile ambacho kilikuwa kinaendelea, japo bado alikuwa hajathibitisha kama ilikuwa ni kweli. Hapana mama, yule rafiki yangu anajua kwamba amesema atampatia pesa Elisha kusudi azitume kwako, alizungumza pale Elia. Na hapo sasa mzee Mhagama uzalendo kamshinda. Huyo rafiki yako anamfahamu Elisha? Aliuliza pale swali mzee Mhagama kwa sauti ya upole, na hakika usingejua kabisa lililopo kichwani mwake lilikuwa ni lipi. Hapo sasa bila kufikiria mara mbili mbili wala kuisoma akili ya baba yake, Elia ambaye alilenga kuficha ukweli halisi wa kwamba alikuwa ameomba pesa kwa mdogo wake Elisha aliyekuwa amemsingizia mambo mengi mabaya tu, akajikaza na kisha kujibu, ndiyo baba, namfahamu mpaka anapouzia chipsi anapajua. Hapo sasa ndipo mama yake na baba yake wakatazamana kwa mshangao, na huku kila mtu alikuwa anajiuliza maswali sawa na mwenzake. Sasa kama mwenzake anafahamu kwamba Elisha ana banda la kuuzia chipsi, inamaanisha hata yeye alikuwa anajua kabisa kwamba Elisha anamiliki banda la chipsi. Sasa ni kwa nini alisema kwamba Elisha anafanya kazi ya ujambazi huko Dar es Salaam? Swali hilo ndilo swali ambalo wote wawili walikuwa wanajiuliza. Oh, basi wewe mwenzako atakuwa anakudanganya kabisa huyo. Anafahamu Elisha kweli huyo? Aliuliza pale swali mzee Mhagama kama vile hakuwa na kitu kingine ambacho alikuwa anawaza hivi. Hapo sasa ndugu yetu Elia akaona kwamba zile hisia za shuku za baba yake zinataka kumharibia mambo. Kwa hivyo akaamua sasa kukazia hapo hapo ambapo alikuwa ameanzia. Alikuwa anapanga kuongeza uongo utakaowaaminisha wazazi wake kwamba kile ambacho alikuwa anazungumza kilikuwa ni kitu cha ukweli. Hawezi kabisa kunidanganya baba, anafahamu vizuri kabisa Elisha kutoka muda mrefu tu, kutoka alipokuwa anachota maji hotelini hata alipoacha kazi na kuanza kuuza chipsi, huo wakati wote alikuwa anamjua. Alizungumza pale Elia bila kuisoma akili ya baba yake ambaye Elisha kuzungumza hivyo, lakini macho yake yalikuwa mbele tu kwenye TV bila kuonyesha dalili yoyote ya kwamba alikuwa ameshangamua jambo, na huku mke wake yani mama Elisha alikuwa ametulia tu anawasikiliza baba pamoja na mtoto wake. Hapo sasa mzee Mhagama akamtazama Elia kwa macho tulivu kabisa. Na anafahamu pia kama mna ugomvi, sio? Aliuliza bali swali mzee Mhagama, na hapo Elia ndipo sasa alipotambua kwamba kumbe alikuwa amekosea hatua na kutaka kuweka wazi uongo wake. Anajua ndio. Anajua ndio. Na tena ndiye ambaye aliniambia anachokifanya Elisha na mke wangu. Alizungumza vile Elia ambaye huyo hakuwa anajua kama wazazi wake walikuwa wanajua kila kitu ambacho kilikuwa kimemkuta, japo hawakuwa wamethibitisha na kung'amua kwamba ni nani alikuwa ni mkweli kati ya yeye Elia ama Elisha, lakini dalili zote zilikuwa zinaonyesha kwamba Elisha alikuwa amezungumza ukweli wa kiwango kikubwa kweli kweli kuliko huyu Elia. Ndio maana nakwambia kwamba rafiki yako anakudanganya. Huwezi kuliona hilo na wewe? Alizungumza pale mzee Mhagama, na safari ilikuwa ni kwa msisitizo mkubwa tu. Hawezi kabisa kunidanganya baba.
Mimi ndio namjua mtu wangu wa karibu yuko vipi. Alikuwa anazungumza vile Elia naye akiwa anapandisha sauti ya juu kabisa ya ukali. Mwanangu, rafiki yako hataweza kabisa kupeleka pesa kwa Elisha kwa sababu hawezi kabisa kumwamini mdogo wako kwa sababu ni jambazi. Mdogo wako sio ndio alikuibia mke pamoja na vitu vyako vyote vya ndani Elia au? Huyu aliyezungumza hivyo alikuwa ni mama yake Elisha. Alikuwa anazungumza kwa sauti ya upole kabisa na sauti ya utaratibu, na baba mtu naye akadakia pale pale. Sasa mdogo wako tumeshajua kwamba ni jambazi, ataweza vipi tena kumpatia pesa kutumia wewe? Na ni kwa nini asikutumie yeye mwenyewe? Aliuliza pale swali mzee Mhagama. Hapo sasa ndugu yetu Elia alikuwa ameshajua kwamba wazazi wake walikuwa wameshaingiwa na mashaka juu ya maelezo yake, lakini aliamua kujikomba komba vile vile tu. Japo wazazi wake walizungumza kitu ambacho kilikuwa na maana, kama tu ingekuwa kweli alikuwa ameibiwa na Elisha, basi asingeweza kabisa kumtumia pesa kama hiyo. Hawezi kabisa kuwa na wasiwasi naye jamani. Mimi nimemwambia tu akampatie tu kusudi anitumie yeye Elisha. Alizungumza pale Elia na alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Kama ni kweli huyo rafiki yako ana msaada, si angekusaidia wakati umepata matatizo kule kule Dar es Salaam na wewe? Alizungumza pale mama Elisha na huku alikuwa anainuka na kuondoka zake pale sebuleni kuelekea chumbani kwake. Alikuwa anafuatiwa na mume wake pia, ambaye huyu alipoingia chumbani alimkuta mke wake alikuwa anapiga simu kwa Elisha. Yalikuwa ni makubaliano ambayo alikuwa amekubaliana kwamba wampigie simu Elisha mara baada mama Elisha kuhisi juu ya mawasiliano kati ya Elia pamoja na Elisha, na ndio maana mama Elia alipomwona mume wake alikuwa anaingia tu, naye akaweka sauti ya wazi kwenye simu ya loudspeaker na kuifanya isikike wazi kabisa vile ambavyo alikuwa anaita. Mzee Mhagama alitulia kimya tu akiwa anasubiria simu ipokelewe huko upande wa pili. Wakati ule ule sasa, huko mjini Arusha, nyumbani kwa mzee Makenga, kulikuwa na majadiliano kati ya mama Eva pamoja na mume wake. Kilikuwa ni kikao ambacho kilikuwa kimetokana na taarifa ya mama Eva kutoka kwa binti yao Eva, ambaye huyu amesema kwamba alikuwa amekutana na Elisha na hatimaye amekubali kukaa naye karibu na kuzungumza naye. Kusema kweli kabisa, tukio la Eva pamoja na Elisha mimi limenipatia funzo kubwa sana katika maisha juu ya kitu ambacho niliwafanyia yeye pamoja na familia yao. Alikuwa anazungumza pale mzee Makenga kwa sauti tulivu iliyokuwa na majuto ndani yake. Ni kweli kabisa mume wangu, ilikuwa ni mbaya sana ile. Na ubaya tumeuona mara baada ya Elisha kuiokoa maisha ya binti yetu Eva. Naamini kabisa kwamba hata angejua kwamba ni binti yako bado angemsaidia tu. Kwa sababu siku ile Elisha kujua kwamba mimi ni mamake na Eva ambaye ni mke wako wewe. Lakini bado aliweza kujitolea kuokoa mkoba wangu uliokuwa umeporwa bila kujali hatari iliyokuwepo mbele yake. Alikuwa anazungumza pale mamake na Eva, na wote walikuwa wanaonyesha kuguswa kweli kweli na jambo hilo ambalo alishawahi kulifanya Elisha. Lakini mama Eva, nadhani hata nyinyi mnaweza kunielewa kwamba ni kwa nini nilikuwa nafanya vile wakati ule. Nilikuwa nafikiri kwamba ingekuwa ni rahisi kwao kukubali ofa yangu kwa njia ile, kwamba wakubali kuniuzia shamba, na kumbe limekuwa ni tatizo kubwa sana kwao. Alikuwa anazungumza pale mzee Makenga, ambaye huyu kiukweli mpaka sasa alikuwa anaonyesha wazi jinsi alivyokuwa amehuzunishwa na kitendo kile ambacho alichowahi kukifanya kwenye familia hii ya Mhagama miaka mingi iliyopita. Ni kweli kabisa, najua vile ambavyo najisikia pia mume wangu. Mara zote ni vigumu sana kukubali kuwa wewe ndiye kielelezo cha fanani mbaya mbele ya hadhira. Lakini tufurahie kwa sababu sasa hali inakwenda kuisha. Alikuwa anazungumza pale mama Eva na huko alikuwa anamliwaza mume wake. Sawa, linakwenda kuisha kwa Elisha ndio, lakini sio kwa bwana Ernest Mhagama ambaye ndiye niliyemkosea moja kwa moja mimi. Alikuwa anazungumza pale mzee Makenga. Lakini hilo tulishalizungumza mwanzo kwamba tutapanga safari ya kuelekea Songea kwenda kukutana nao. Alizungumza pale mke wa Makenga, yani mama Eva. Tukirejea sasa huku Dar es Salaam, maeneo ya Luguruni, yani pale kijiweni kwa Elisha, palikuwa pamechangamka kweli kweli kwa ujazo wa watu mida hii, ambapo walikuwa naendelea tu kupata huduma ya vyakula mbalimbali, na huku chakula kikuu kilikuwa ni chips. Tunakwenda nyuma ya lile banda kubwa, sehemu ambayo ina mwanga hafifu. Tunaona kulikuwa na watu wawili, mwanamke pamoja na mwanaume. Walikuwa wamekaa kwenye viti vyao kwa kutazamana, na huku katikati yao kulikuwa na meza ambayo hii Ilikuwa imebeba vitu mbalimbali ikiwemo sahani mbili na huku samaki satu alikuwa amelala juu ya vipande mnyoko wa viazi ambavyo vilikuwa vimekangwa vizuri kabisa. Kulikuwa na sahani ndogo iliyokuwa na kachumbari pia pamoja na glasi mbili za juisi za matunda. Watu hawa wawili walikuwa ni Elisha Muhagama pamoja na Evelyn Makenga. Walikuwa nafurahia kweli kweli chakula chao mida hii, japo kwa Eva hajawahi kabisa kula kwenye sehemu kama ile kutoka akiwa shule ya msingi, kwa sababu mara zote huwa anakula na kupata burudani kwenye sehemu za daraja la juu kabisa. Lakini leo alikuwa anaonekana kufurahia sana chakula cha pale kwenye banda la mpenzi wake huyu Elisha. Wakati wanaendelea tu kula taratibu na huku anazungumza hili na lile, mara simu ya kijana wetu Elisha ilianza kuita. Elisha alitazama na kuona kwamba mpigaji alikuwa ni mama yake mzazi, na hii ni kama ambavyo alikuwa anahisi kwamba kaka yake Elisha atakuwa na simu ya mama yake muda huu. Akaitazama simu hiyo kwa sekunde chache na kisha akajiuliza apokee ama aache, kiasi kwamba Eva alikuwa anaonekana kuingiwa na shaka mpaka uzalendo ulipomshinda kabisa. Vipi, kwani Elisha, na maana kwamba unaogopa kupokea simu mbele yangu ama kutakuwa na shida fulani kama ukipokea mbele yangu? Aliuliza pale Eva, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa analazimisha tabasamu. Hapana Eva, hapa tunajiuliza kama ni mama kweli ama atakuwa ni kaka ametumia simu ya mama. Alizungumza pale tu Elisha, na huku alikuwa anatazama simu hiyo. Kwani kuna tatizo gani kama akiwa ni kaka yako Elisha? Aliuliza pale swali Eva, ambaye huyu bado hakuwa anaamini maneno ya Elisha, yani kama alikuwa ameshikwa na wivu hivi. Ukweli Elisha hakutaka kuweka wazi mambo ya kifamilia kwa mrembo huyu, lakini kwa swali hili ambalo Eva alikuwa ameuliza na mazingira ya upigwaji wa simu hiyo, ilikuwa ni lazima tuwaeleze sababu japo kwa kificho. Kaka, mimi naona anazingua tu kwa sababu ananifanya mimi ni mjinga. Alikuwa anazungumza pale Elisha, na huku alikuwa anamuonyesha Eva kioo cha simu ambacho kilikuwa kinaonyesha jina la mpigaji alikuwa ni mama. Ndio yule ambaye ulinipatia habari zake jana usiku ama? Aliuliza pale Eva, na Elisha akaitikia kwa kichwa kukubaliana kwamba ni kweli kama vile ambavyo alikuwa amesema. Pokea tu basi, huwezi kujua, labda pengine mpigaji ni mama yako na sio kaka. Alizungumza pale Eva, na huku alikuwa anabofya simu yake kwa ajili ya kupokea. Halo? Alizungumza pale Elisha mara baada ya kuweka simu ile sikioni bila kutaja jina wala kusalimia. Hujambo Elisha? Ilisikika sauti tulivu kabisa kutoka upande wa pili wa simu. Ah, kumbe ni mama, shikamoo. Alisalimia vile Elisha kwa sauti ya uchangamfu kweli kweli. Marhaba bwanangu, niko hapa na baba yako hapa, tunataka utuambie kuhusu hizo pesa ambazo Elia anasema kwamba kuna rafiki yake atazileta kwako kusudi wewe ndio utume, kwamba uzitume kwenye simu yangu hapa. Hebu tuambie kuhusu hizo pesa. Aliuliza vile swali mama Elisha. Hapo sasa Elisha aliona wazi kabisa kwamba kaka yake bado hawezi kubadilika wala kujifunza na wala hajajutia kile ambacho kilikuwa kimemtokea. Hakuna rafiki yake yote ambaye alizungumza naye mama. Lakini ukweli kabisa ni kwamba ameniomba mimi pesa kwa ajili ya nauli ya kurudia Dar es Salaam. Ameniambia kwamba kuna biashara yake imekwama kidogo, nadhani hajui kama mimi nina habari zake zote. Alikuwa anazungumza vile Elisha, na hapo sasa akasikia zile sauti za manongoneko ya masikitiko kutoka upande wa pili wa simu. Ilikuwa ni sauti kutokea kwa baba yake pamoja na mama yake pia. Kwa sasa huyo mtoto amepanga kutufanya sisi ni wajinga, si ndio maana yake? Aliuliza vile swali mama Elisha kwa sauti ambayo ilikuwa na masikitiko kweli kweli. Kwa sasa wewe umemwambia kwamba utamtumia hiyo pesa ama? Aliuliza vile swali mzee Muhagama kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba hawakuwa wamependa kabisa Elia atumiwe hiyo pesa. Wakati huo Eva alikuwa anamtazama tu Elisha kama vile alikuwa anafuatilia kile ambacho alikuwa anazungumza kwenye simu, lakini sio kweli. Ukweli ni kwamba Eva kila ambapo alikuwa anamtazama Elisha ilikuwa inamjia kumbukumbu ya matukio ya jana usiku kwa kila kitu ambacho alikuwa anamfanyia wakati wakianza kupiana dudu pale kwenye gari. Kuna baadhi ya matukio yalikuwa na msisimo kweli kweli mrembo wetu, kama pale ambapo alikuwa amekumbuka jinsi Elisha alivyokuwa anapeleka kinywa chake kwenye uvungu wa mapaja yake na kuanza kulamba kunde, na huku alikuwa anaminyaminya chuchu za maziwa yake pia. Hata wakati ambapo alikuwa anabadilisha matumizi na kuanza kunyonya chuchu, na huku alikuwa anapeleka mkono wake shambani kwa bibi na kusuga kunde, na huku akiendelea tu kupekecha chuchu kwa ulimi wake vizuri.
Na huku Eva yeye alikuwa anatamani irudiwe muda ule ule. Vyote alikuwa anakumbuka muda huu binti huyu Eva. Hapo sasa Elisha alikumbuka kwamba bado hakuwa amempatia kaka yake Elia jibu la kueleweka kuhusu ile pesa. Alimtazama Eva kama vile alikuwa anaomba msaada wa jibu. Badala yake Eva kaacha tabasamu lililokuwa na vidalili vya aibu, na huku alikuwa anachoma kipande cha samaki kwa kutumia uma na kupeleka mdomoni kwa Elisha ambaye huyu alidaka kipande kile cha samaki na kuanza kutafuna, na huku alikuwa anamjibu baba yake. Hapana baba, lakini nimemwambia tu kwamba subiri kwanza nitafute ndio nitamtumia. Alijibu vile Elisha ambaye huyu ni kama alikuwa anaonekana kuchanganyikiwa na uzuri wa huyu msichana ambaye nimeshakuelekeza ni kitu gani ambacho kinatokea mara tu baada akionekana kutabasamu ama kucheka. Na usije ukamtumia kabisa pesa huyu mshenzi, sawa? Mpaka pale ambapo atadiriki kusema ukweli kabisa kuhusu mambo aliyokufanyia. Alikuwa anazungumza vile mama Elisha kwa sauti ya ukali, japo ilikuwa ni ya chini, lakini ilikuwa ni sauti iliyojaa hasira kweli kweli, na huku sauti ya babake ikiwa nasikika kwa pembeni pia. Yaani anazungumza mambo ya uongo kabisa kusudi tumuone Elisha atamkosa adabu, na kumbe yeye mwenyewe ndio mpuuzi mkubwa kabisa huyo. Alisikika babake alikuwa anazungumza vile kwa pembeni. Elisha alikuwa anaendelea kuzungumza na wazazi wake, na huko mara kwa mara Eva alikuwa anamlisha Elisha ambaye huyu naye alikuwa anaanza kufanya hivyo, na huku alikuwa anatabasamuliana vizuri kwa raha zao, na hako kalikuwa ni kamchezo sasa kakulishana. Sikiliza Elisha sasa, usije ukamtumia huyu mshenzi hata shilingi moja. Alizungumza vile mzee Muhagama ambaye huyu hakuishia hapo. Hatukuzuii sisi kumsaidia kakako ndio, lakini kwa nini sasa adanganye mambo makubwa kama hayo kuhusu wewe? Tunajua vipi kama huko Dar es Salaam anataka kuja kwa amani? Akija kukufanyia vurugu je? Nasema kwamba hakuna kutuma pesa yoyote kwake. Alikuwa anazidi kusisitiza vile mzee Muhagama kabla ya kukata simu ile. Mkao wa Elisha pamoja na Eva ulikuwa ni mzuri kweli kweli. Walikuwa nakula kwa namna ya pekee kabisa, na huku alikuwa anazungumza na kucheka kwa pamoja. Hata baadhi ya watu waliokuwa wanapita karibu na pale ambapo walikuwa wamekaa walikuwa wanaonekana kustaajabishwa kweli kweli na kikao kile, japo ilikuwa ni vigumu kweli kweli kutambua Elisha alikuwa na nani pale Chobingo. Kwa sasa Elisha, wewe unanipenda sana na umeshaamua kwamba utakuwa na mimi, sio? Aliuliza pale swali Eva wakati akiwa ameshamaliza kula. Sasa alikuwa na chupa za maji mezani. Sidhani kabisa kama moyo wangu unatamani kukosa hata kwa sekunde moja tu Eva. Lakini sasa kuna swali ambalo najiuliza, kama nitaweza kuvumilia siku utakayoniambia kwamba unataka kuolewa. Alizungumza pale Elisha kwa sauti iliyopoa. Kuolewa na nani tena Elisha? Na wakati huo wewe utakuwa wapi? Aliuliza pale swali Eva kwa mshangao. Ni kama ilivyotokea tu kwa Elisha alikuwa anataka azungumze lakini alisita kidogo. Ilikuwa ni mara baada ya kugundua kwamba alikuwa anakaribia kulitaja jina la mkurugenzi Veronica. Eva tayari alikuwa ameshaelewa kile ambacho alikuwa anamaanisha. Hapana Elisha, mimi siwezi kabisa kufanya hivyo sawa. Mimi siwezi kabisa kufanya kama ambavyo alifanya mpenzi wako wa zamani. Na tena hata penzi letu sitaki liwe la siri. Lakini tu sitaki kuchezeana ama kuishia hewani tu basi. Alizungumza pale Eva akiwa anamaanisha kwamba kile ambacho alikuwa anahitaji kutokea kwa bwana Elisha ilikuwa ni ndoa. Lakini Eva, nafikiri kwamba mimi ni mtu sahihi kwako? Baba na mama yako kweli watanitazama mimi kama mkwe na watakubali kweli hilo jambo liweze kuendelea? Aliuliza pale swali Elisha kwa sauti ya kinyonge na huku alikuwa anatazama mezani. Hapo sasa Eva ni kama alikuwa anaonekana kwamba kunyongeshwa na uongeaji wa Elisha. Jamani Elisha, kwa nini wewe unasema kama hivyo? Makubaliano ya mimi na wewe hayamhusu mtu mwingine yoyote ule. Najua zamani nilikosea kabisa kuchagua ndio, lakini nakuomba sana wewe uwe ndio chaguo langu sahihi, sawa? Alikuwa anazungumza pale Eva na huku alikuwa anakusanya mikono ya mpenzi wake na kuishika kwa pamoja na kusugua migongo ya viganja vyake. Eva, mimi najua kabisa kwamba wazazi ambao wamegharamia muda wao wote na ujana wao wote kuwasomesha watoto wao kwa gharama kubwa, huwa wapende kabisa kuona wanaisha kwenye mikono ambayo inatumia jasho jingi kwa ajili ya mkate wa siku kama mimi hapa. Alikuwa anazungumza pale Elisha kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa ni sauti ya unyonge.
Sikiliza Elisha, japo ni kweli kabisa kwamba ni vigumu sana kutenganisha mapenzi na hali ya kipato, kuhitaji kuwa na uwezo wa kumlisha na kumvisha mke wake bila kujali kwamba mke wake ana uwezo kiasi gani. Hiyo ni dalili ya kwamba wewe ni mwanaume bora kabisa ambaye unafaa kuwa baba. Alizungumza pale Eva na huku alikuwa anaacha tabasamu pana la furaha. Elisha naye alicheka kidogo. Basi usijali kama nikifanikiwa kuoa nitauza chips kwa juhudi kubwa sana, na nitakuwa natunza kila senti ambayo nitakuwa naipata kusudi iweze kuendesha familia. Alizungumza pale Elisha kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa ucheshi na furaha na utani na kumfanya Eva acheke kidogo. Na nikakwambia kwamba mimi nitakuacha hapa kijiweni kwako kuendelea kuuza chipsi. Vinginevyo utakuja hapa ukiwa na mimi na utaondoka hapa ukiwa na mimi, kwa sababu nimeona visichana vingi hapa vinakutolea macho kweli kweli. Alizungumza pale Eva naye kwa sauti ya furaha kweli kweli ambayo ilikuwa imejaa ucheshi na utani, na wote wakajikuta walikuwa wanacheka kwa furaha kweli kweli. Tatizo mimi ni kipofu aliyeona mwezi. Siwezi kuwa na mwanamke mwingine yote ule zaidi yako wewe, kwa sababu nilipofuka macho mara tu baada ya kukuona wewe. Alizungumza pale Elisha, na safari hii Eva hakuweza kucheka zaidi ya kuachia tabasamu ambalo hili lilikuwa na muonekano wa raha na furaha juu yake. Elisha, nikwambie kitu? Aliuliza pale swali Eva, na huku alikuwa anajichekesha kicheko ambacho kilikuwa na ujazo mkubwa wa aibu. Niambie tu Eva, na kusikiliza, alijibu vile Elisha, ambaye huyu hakuweza kuhisi kitu ambacho Eva alikuwa anataka kuzungumza. Eva aliacha tabasamu ambalo lilikuwa limepitiliza na kugeukia kicheko cha chini chini katika uso wa Eva uliojawa na kijiaibu fulani hivi. Vipi sasa, mbona unacheka badala ya kuniuliza? Aliuliza vile swali Elisha, na huku naye alikuwa anacheka kidogo. Eva naye akacheka tena kwa mara nyingine. Mwenzako naona aibu bwana kukuuliza, alizungumza pale Eva, na huku alikuwa anaendelea tu kucheka. Kwa hivyo sasa inabidi ufanyaje ili usione aibu? Aliuliza pale Elisha kwa sauti ambayo ilikuwa na utani mwingi. Hapo sasa ni kama Elisha alimwongezea kicheko Eva zaidi, ambaye huyu alitazamisha chini uso wake uliojaa aibu kweli kweli. Kwa sasa nikikwambia utakubali? Aliuliza pale swali Eva, na huku alikuwa anajaribu kumtazama Elisha ambaye pia alikuwa anamtazama Eva kwa macho ambayo yalikuwa yanakuja mahaba kweli kweli. Evelyn akakopesha macho yake. Nitakukubalia chochote kile Eva ambacho utaniambia, isipokuwa ukiniambia tu tuachane ndio sitakubali, alizungumza pale Elisha kwa sauti tulivu na taratibu. Sawa basi nisikilize, alizungumza pale Eva, na hapo sasa Elisha alitulia na kumtazama Eva. Mwenzako nilikuwa natamani turudie tena kama ambavyo tulifanya jana. Tununue waini alafu tuende kunywa kule kwako kule, alikuwa anazungumza pale Eva. Sidhani kama kuna mtu anaweza kukataa wazo kama hilo kusema kweli, hasa ukizingatia kwamba masaa kadhaa yaliyopita wawili hawa wametoka kufanya kitu kama hicho pia. Kwa hivyo hata ndugu yetu Elisha alikubali pia. Usiku ule ulikuwa ni usiku mzuri kweli kweli kwa Elisha pamoja na Eva, ambao leo walijikuta walikuwa na shuka kutokea kwenye gari na kukaa nje ya banda la Elisha. Walikalia madumu ya maji na kuendelea tu kunywa waini taratibu kama kawaida, na huku alikuwa anazungumza hili na lile kwa kusimuliana hadithi za utoto na mambo ya shule pia. Na huku hadithi za Elisha kuhusu shule zilikuwa ni fupi kweli kweli. Hakukuwa na filimbi ya kumaanisha kwamba mchezo uanze, lakini kuna wakati walijikuta tayari walikuwa wameshaingiana kwenye maungo na kuanza ukaguzi na upapasaji. Tukio hilo lilihitimishwa kwa tendo husika la wanandoa ambalo ni kama Elisha alikuwa amepania kweli kweli kumpatia raha Eva, ambaye huyo kiukweli kabisa alikuwa ametokea kufaidi kile ambacho alikuwa anafanywa wakati ule. Hata mwisho wa siku alilala pale pale kwa Elisha, lakini leo alilala kule bandani. Na hii kwa kilugha wanaita penzi la uchizi. Yaani mrembo mwenye pesa zote kama huyu anakubali kulala kwenye banda kama hili ambalo usingeweza kabisa kufananisha kama ungeamua kulala hata kwenye gari la Eva. Na huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa penzi la uzito kwelikweli ambalo lilikuwa na furaha la Eva pamoja na Elisha. Wote walikuwa na furahia kwelikweli penzi hilo. Siku ambayo ilikuwa nafuata walishinda pamoja mpaka siku ambayo ilikuwa nafuata tena walipoachana alfajiri. Eva alikuwa anaelekea kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini, Akimwacha Elisha alikuwa anaumiza kichwa namna ya kupata mtu wa kukaa pale mabatini, yeye akatafute chumba kizuri ambacho angekuwa huru kumkaribisha Evelyn wake na kisha kulala naye. Je, ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 11 na itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri ya Kibubu cha Wema. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.